Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya ng'ombe. Kuhisi umetua mzigo mkubwa kwa mtu. Kuhisi ulikuwa kwenye uhalisia ndani ya ndoto. Kujifunza kitu kwenye simu yako. Kubakiza jambo dogo la kutimiza kitu. Kumfikiria mtu katika hatua zake za maisha. Utahisi mtu atabarikiwa kwa anachokifanya. Utavutiwa na uelewa wa mtu. Nyota ya mbuzi. Kumnyamazia mtu akiwa anaongea kwa hasira. Kufurahi kupata kitu au nafasi kwa uwepesi. Mtu kufanya kitu vile unapenda. Kufanana na mtu kimawazo. Utampatia mtu kitu ulichokuwa unakipenda. Kumwona mtu wako wa karibu akiwa na majeraha, lakini hatakuambia yamesababishwa na nini. Kutolala kwa raha kwa kero za wadudu au jambo. Kuchukia kumkumbusha mtu wajibu wake kila siku. Nyota ya mashuke. Kutaka mtu aache mabishano ya kijinga. Kuelewa jambo na utaahidi kubadilika. Kujua mtu ana matumizi ya urahibu. Kuongea na mtoto kiutu uzima. Mtu kushangazwa na nguvu ulizokuwa nazo. Utabarikiwa kwa wema wako. Nyota ya mapacha. Sauti ya kitu kujirudia inakupa tahadhari ya jambo. Kukorofishana na mtu mara kwa mara. Kutokuwa na pesa kutakufanya uwe na mawazo. Utamrekebishia mtu kitu chake. Utaboeka kukaa peke yako sehemu. Kuhisi maumivu katika mifupa. Kushtuka-shtuka usingizini. Kuhisi upo njia panda kwa kushindwa kufanya jambo. Kuihisi harufu ya mzoga sehemu upitayo ni ishara inayokujulisha hali tata utakayoipitia. Kuona watu wanakushangaa upitapo. Kuna hatua utakayoifikia ambayo wengi hawataamini ulipo. Nyota ya mizani. Kutamani kufanya mazungumzo na mtu lakini utashindwa. Utakosa nafasi ya kujitetea kwa mtu. Kumtafuta mtu anayekutafuta. Utafurahisha wengi kwa kauli utakayoitoa kwenye mkusanyiko wa watu wengi. Kuhudumiwa vizuri na mtu. Utakuwa na hasira na mtu fulani. Hutoongea tena na mtu kwa jambo linalojirudia. Nyota ya ndoo. Mtu kukukosoa sana. Jambo kutokea kweli ukiwa ulihisi hivyo. Utaaminiwa kumtolea mtu dhamana. Kuhitaji kumkomboa mtu kwenye tatizo. Maumivu ya kichwa yatakuwa mara kwa mara kwako. Kuna mtu atahitaji kuwa mbali na wewe. Nyota ya Simba. Utamkosea mtu unayeheshimiana naye bila kutarajia. Utafanya uamuzi wa kukurupuka utakaokupa hasara. Kusuluhisha ugomvi wa watu usiowajua. Nyota ya mshale. Kupunguza kufanya kazi sana. Kuweka ahadi moyoni mwako kwa kitu utakachomfanyia mtu. Kupata usingizi wa ghafla. Kutoa taarifa ya dharura. Kuona kitu kinachojirudia sana tokea ukizungumze. Inakuashiria upo kwenye usahihi. Utajiongoza vema kwa jambo linalokupa mashaka. Nyota ya punda. Kujihisi umepungua uzito wako. Kuugulia maumivu sehemu ya mwili wako. Kufanya kitu ulichokuwa unakipuuza. Kumlipa mtu deni analokudai. Utapatiwa taarifa za mtu zenye kukosa maadili. Utashirikishwa kwenye jambo zuri. Nyota ya kaa. Utafikiria kitu kila wakati. Kuna jambo hutoridhishwa nalo. Utamkumbuka mtu wa zamani sana, hasa nyanya yako au babu yako. Utahitaji ukaribu wa mtu anayeweza kukupa mwongozo mzuri na kukufariji pia. Kutafuta kitu ambacho mara nyingi huwa unakiona, ila unapokihitaji hukioni kwa haraka. Utakaa sehemu ya maficho kujiliwaza wewe mwenyewe. Hofu yako kutopenda kuchukiwa. Mtu atatamani kitu ulichokuwa nacho. Utapendezwa na manukato mazuri ya yasmin. Neno la mtu litakuumiza moyo wako. Nyota ya nge. Kujihisi una tatizo. Kutanguliza neno la kumpoza mtu moyo wake kama pole, asante au samahani. Kutoona vizuri, itakubidi kuvaa miwani kwa muda mrefu. Kutopendezwa na kauli ya mtu. Kuchoka sana. Utamwona mtu akilia kwa machungu. Utakuwa mfariji mzuri.
Kupanga kwenda kwenye nyumba za ibada kwa sala na maombi. Utajihisi huru kwa namna fulani. Nyota ya samaki. Mtu atashindwa kufanya maamuzi kwako, kuthamini hali ya mtu kuliko ya kwako. Utafanya kitu ndani ya uwezo wako. Kwa hakika utajitahidi kwa jambo. Utayaona mabadiliko ya mtu yatakayokufurahisha. Utakuwa mwenye mchango mkubwa kwa mtu, hasa kwenye mafanikio. Ni mtu mwenye kupambana sana. Utapata furaha. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.